Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Amma baad, ndugu zangu wa Kiislamu, leo tunataka kukumbushana hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inahusiana na swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunafahamu ya kwamba hapo mbele tumekabiliwa na mgeni adhimu kabisa, naye si mwingine ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wengi wetu katika jamii za leo tumezoea kufunga kama vile ni ada ama ni jambo la kawaida, kwamba tuliwakuta wazazi wetu ama watu waliotutangulia wanafunga, kwa hiyo nasi tunachukulia kwamba ni jambo la kawaida. Lakini isiwe hivi, tuwe tunafunga kama ni kwamba tujue ni faradhi au ni jambo ambalo tumelazimishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema, man swama ramadhana imanan wahtisaba, yote yule ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa na imani kwamba hii ni faradhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni wajibu kwake yeye, yani hafungi kwamba ni ada tu amewakuta wengine, lakini wahtisaban, na akawa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujira wake Bwana Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale madhambi yake yaliyotanguliwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.